Na mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba viongozi wa Kenya Kwanza wakiongozwa na naibu rais Kithure Kindiki hii leo wamewanyooshea kidole viongozi wa upinzani kwa kile wanachodai ni kuchangia katika ghasia za kisiasa nchini kwa kuhamasisha vijana kuipinga serikali.
Na viongozi hao wamedai kwamba aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua anaangalia ana kinyongo cha kutanguliwa serikalini. Melita Ole Tenges anaarifu zaidi.
Viongozi wa Kenya Kwanza hii leo walitanua mabawa na kutua katika sehemu mbalimbali humu nchini kwa shughuli za kuwawezesha wananchi na kuipigia debe serikali. Akizindua miradi tofauti ya afya ikiwemo kambi ya matibabu ya bila malipo kaunti ya Garissa, Waziri wa Afya Aden Duale ambaye alikuwa katika eneo la Mbalambala amemkashifu aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa kueneza chuki na ukabila nchini, akidai kwamba ni siasa zilizopitwa na wakati.
The days of entitlement is over. The days of entitlement that one community is more important than any other community is gone. It has gone after the new constitution, after the advent of devolution.
Aidha, Duale anasema kuwa Rais Ruto anavamiwa na wapinzani wake kwa sababu ya msimamo wake wa kutaka kumaliza ufisadi.
Na sisi kama jamii ya wafugaji tutasimama na William Ruto. Na kwa vile sasa wameshikana na baba, tumerudi ile siasa ya 2007. Ile fumbi mtapata 2027, they will be shocked.
Na katika eneo bunge la Endebess, kaunti ya Trans Nzoia, wandani wa Rais William Ruto waliendeleza mikakati ya michango kwa makundi mbalimbali na kuwarai wa Kenya kuwapuuza wapinzani, wakidai hawatawanufaisha kwa vyovyote vile.
Wale wa kabila waende ama wasiende? Wale wanaohubiri chuki Kenya waende wasiende? Waende wasiende? Mimi nimeambiwa wako kule Amerika wanaomba pesa kwa kupitia paybill. Hata nyinyi mnaweza tumia hiyo pesa kweli? Si abaki huko.
Na hiyo ni kwa sababu hatutaki ukabila katika nchi ya Kenya. Tunataka Wakenya wote wajivunie kuwa Wakenya. Ndio pale mbeleni mnakumbuka rais alikuwa na naibu wake ambaye alikuwa ni jamaa wa ukabila. Tukaona Kenya ikiendelea kuwa na huyo naibu wa rais, mnamkumbuka huyo jamaa? Hii nchi itachomeka moto.
Viongozi hao waliwataka wananchi kuzingatia amani na kutokubali kugawanywa kwenye misingi ya kikabila. Melita Ole Tenges, Runinga ya Citizen.